Jina langu naitwa Jonathan Ndali na mimi ni mkurugenzi wa kampuni naitwa PJ Leaders International. Lakini what we do is we build people and equip leaders. That's what I do. Mungu alivyoniumba akaniweka huku duniani alinipa mandate mbili. Ya kwanza ni kujenga watu na ya pili ni kuwezesha viongozi. Kwa nini kujenga watu? Kwa sababu wajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na mimi ninaamini hivyo. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo, kama unajiona ni maskini, wewe ni maskini. Kama unajiona wewe ni mfaulu, wewe ni mfaulu. Hebu mwangalie jirani yako, muulize unajionaje. Kama unajiona ni mbaya, wewe ni mbaya. Usisubiri tukwambie wewe ni mzuri. Kama wewe ni mzuri, jipige kifuani, jiambie mimi ni mzuri. Yaani hata kama jirani yako anaguna, jiambie mimi ni mzuri. Kwa hiyo jukumu langu ni kubadilisha fikra, kubadilisha mtazamo wako, kwa sababu unavyojiona ndivyo ulivyo, sivyo? Jambo la pili ni kuwezesha viongozi. Kwa nini? Kwa sababu ninaamini kwenye falsafa moja inasema everything rises and falls on leadership. Kila kitu kinanyanyuka na kudondoka kwenye uongozi. Kwa hiyo ukiona taasisi imefeli, cheki uongozi. Ukiona ndoa imefeli, cheki uongozi. Ukiona jambo, in fact movement yoyote kubwa duniani, hakuna movement ambayo haina uongozi. Hello? Hata Al-Qaeda ambao ni magaidi walikuwa na kiongozi anaitwa Osama bin Laden na wengine wengine wengi. Kwa hiyo uongozi ni eneo ambalo kama kijana, kama mwanachuo hauwezi kulipuuzia. Halo? Mpige jirani yako mwambie usipuuzie uongozi. Sasa kwa nini vijana tunadharaulika? Nilifanya research, nisikilize kwa makini, nimebakiwa na dakika 6 kama sio 7. Kwa nini vijana tunadharaulika? Kuna research niliwahi kuifanya, nikagundua kwamba vijana tunadharaulika kwa sababu ya mambo mawili. Sasa mimi ni muamini wa Biblia. Kwenye Biblia napenda mstari mmoja unasema, usiruhusu mtu yoyote audharau ujana wako. Kuna mambo mawili yanaweza kukufanya kijana ukadharaulika. Jambo la kwanza, watu wanaweza kukudharau kwa sababu wewe ni kijana simply. Kwa hiyo wana associate umri na experience, kwamba kwa sababu wewe ni kijana hamna kitu utatuambia au haujui, si ndio? Kwa hiyo watu wanakuchukulia poa. Lakini jambo la pili inafanya kijana adharaulike ni kwa sababu ya matendo yako unayoyafanya, umewapa watu sababu ya kukudharau. Halo? Kuna dada mmoja aliuliza swali akasema, social media profile yako inaweza kukufanya ukakosa kazi? Jibu lake ni ndio. Mimi nimeajiri watu wengi sana, nimefanya interviews kwa watu wengi sana, labda zaidi ya watu 1000, 2000 huko. Nilifika kipindi mtu akiingia ofisini kwangu, yani ninaweza nikajua huyu anapata kazi, huyu hapati. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukawa unavipost hata kwenye social medias vikakukosesha kazi, vikakufungia baadhi ya milango, watu wakakudharau. Halo? Kuna memes unapost wewe unaziona ni za kuchekesha, kumbe zinaonesha upumbavu wako. Halo? Kwa hiyo ukitoka hapa kuna vitu inabidi uviache. Sababu mbili hizo, watu wanakudharau kwa sababu wewe ni kijana, hauna experience, lakini mambo unayoyafanya yanakusababisha watu wakudharau. Sasa kwa experience yangu na research niliyoifanya, kuna mambo makubwa matatu ambayo pia nimeyaandika kwenye kitabu changu hiki kinaitwa The Trail. Ni kitabu ambacho kinahusu masuala ya uongozi na kinakusaidia wewe kuishi na kufanya kazi vizuri na watu kutoka sehemu mbalimbali. Namna gani unaweza ukaishi na watu? Binadamu ni viumbe wa aina mbili, creatures of logic and creatures of emotions. Viumbe wanaotumia akili na wanaotumia hisia. Sasa akili ni rahisi, 1 jumlisha 1 ni 2. 1 Tanzania ni 1 China, haibadiliki. Hisia ni tofauti. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kudili na watu kwa kutumia hisia. Ndio maana naweza nikaja mbele yako ninacheka, kumbe moyoni na kinyongo hivi, lakini huwezi kujua kwa sababu hisia is not that straightforward. Okay? So vitu vitatu nimevi highlight humu ndani. Cha kwanza, Lack of vision. Vijana hatuna maono. Maono ni nini? Maono ni picha kubwa ya akilini ulionayo kuhusu mustakabali wako. Kama unaandika, andika, itakusaidia. Cha kwanza ni maono. Hatuna maono. Leo hii nikikuuliza maono yako ni yapi for the next 3 years or 5 years, wengi wetu humu ndani hatuna. Hatuna, kwa sababu unaweza kweli ukawa na wishful thinking, lakini kimsingi wishful thinking is not a vision. Hello? Sifa ya maono, sifa kubwa tatu kama sio nne. Ya kwanza, maono lazima yaandikwe chini, you must write down. Cha pili, maono lazima yawekwe wazi. Hello? Cha tatu, maono lazima yatamkwe. Angalia hapa mbele, kila moja, look at the backdrop. Umeona eh? Angalia hizi roll up banners. Haya ni maono. Maono lazima yaandikwe, maono lazima yawekwe wazi, na maono lazima yatamkwe. Kwa nini yawekwe wazi? Kwa sababu kuna kanuni inayosema whatever you behold, you become. You become what you constantly behold. Yaani kile unachokitazama mara kwa mara unakuwa hicho kitu. Hello? Hamjawahi kuona watu wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu kama mke na mume, alafu ukikutana nao sema, "Hey, mbona nyie mnafanana?" Haujawahi kutamani gari fulani unasema, "Hey, naipenda sana ile gari." Unaanza kuiwazawaza, unaanza kuiwaza. Ukitoka barabarani, kila gari inayopita unaona hii, mbona hii gari, hizi gari ziko nyingi. Hello? Ukifuata kanuni ya kile unachokitazama sana unakuwa, utayaandika maono yako chini. Na cha tatu ni kuyatamka hayo maono. Yaweke wazi sehemu ambayo hata ukiamka asubuhi kama kijana unataka GPA ya 5, ipo tu akilini mwako. Hamna, andika, bandika somewhere. Ukiamka kila asubuhi unajitamkia. There is power in your confession. Mimi naamini kwenye Biblia, na Biblia inasema hivi, uzima na mauti vipo katika kinywa chetu. Kwa hiyo ndio maana hata laana, mzazi akikupa laana anaitamka tu, haendi kukuloga kwa mganga, anatamka tu. Mzazi kukupa baraka anaitamka tu. Kwa hiyo una uwezo wewe kama kijana kuumba hiyo GPA ya 5. Una uwezo wewe kama kijana kuumba maisha ambayo unataka kuyaona. Una uwezo wewe kama kijana kujitoa kwenye huo umaskini, kujitoa kwenye hiyo shida. Una uwezo huo mdomoni mwako. This is why you just need to speak. Mimi sitafeli, nitapata GPA ya 5. Nikigraduate mimi napata, yani jiumbie. Hello. Hizo ndio sifa za maono. Eneo la pili ambalo vijana wengi linatufanya tudharaulike ni lack of knowledge. Hatuna maarifa kwa sababu hatupendi kusoma. Hatupendi kusoma, hatupendi kuattend seminars, tunapenda vitu vya bure. Isipokuja Costa kutuchukua hatuji, yani vitu vya ajabu ajabu tu. And you expect ukigraduate uje ofisini mimi nikupe kazi, nikulipe mshahara milioni 1 au 500,000. Kweli? I cannot do that. Kwa hiyo lazima ujiongeze. Can you imagine umegraduate unaenda kwenye ofisi ya mtu kutafuta kazi, yani hata yeye mwenyewe anasema I say huyu nikimkosa kampuni yangu is a loss. Anatamani. Kwa nini? Kwa sababu the amount of knowledge that comes out of your mouth, content. Yesu aliwahi kusema, out of the abundance of the heart the mouth speaks. Yaani kilichoko huku ndio kitatoka huku. Kwa hiyo kama huku kuko empty, hapa utatoa tu emptiness. Are we together? Nani ananielewa? Nyosha mkono juu. Kwa hiyo nikimalizia jambo la tatu, nimesema jambo la kwanza ni nini? Ili usidharaulike, kuwa na maono. Ukiwa na maono, kuna vitu hautafanya, kuna maeneo hautaenda, kuna posti kwenye social media hautaziposti kwa sababu una maono. Mwanamke mjamzito, kuna vyakula hali kwa sababu ana ujauzito, kuna maono yako huku ndani yanatarajia ku give birth. Mwanamke mjamzito, kuna kazi hafanyi. Why? Because that is going to be very dangerous for the baby.
So you have to be careful. Namba 2, maarifa. Pata maarifa, soma vitabu. Kuna watu wengi humu ndani wameandika vitabu, my brother Joram Mkumbi, mimi, watu kibao wameandika. Get books, read. Familiarize yourself with what is currently going on in the world. Uwe na ufahamu mkubwa. Jua namna ya kudili na watu, sanaa ya kudili na watu uijue. Oya, mwambie jirani yako hauishi huko na ng'ombe, unaishi na watu. So you need to know how to deal with people. Na jambo la mwisho, get skills. Mtikise jirani yako mwambie pata ujuzi. Skills. Ujuzi ni wa muhimu sana. Sasa watu wengi tunachanganya hivi, especially sisi wanachuo. Tunachanganya maarifa na ujuzi. Hasa leo ngoja nikusanue. Hebu sema nisanue. Maarifa ni mere knowledge ambayo unaipata either kwa kusoma, kwa kuambiwa, kwa kusikia, kwa kuwa na mentors, right? Ujuzi, on the other hand, is the proper application of that knowledge over time. Una develop ujuzi. Ngoja nikupe mfano wa mwisho. For the past maybe 15 years hivi, nimekuwa naangalia sana program inaitwa Aircraft Disaster Investigation. Hii ni program ambayo inaonyesha ndege zote ambazo zimewahi kupata ajali duniani, kwa nini zilipata ajali, nini kimefanyika ili kuzuia ajali kama hizo zisitokee. So as I stand here, I'm not even a pilot. I just love aviation. Na ninapata masomo mengi sana kuangalia hizo program. Ninafahamu more than 99% ya ndege zote ambazo zimewahi kupata ajali duniani. Zote zimewahi kupata ajali, zimepotea. I know all of them. Right? Sasa nina rafiki yangu ambaye ni pilot, anarusha Air Tanzania. Ukinikuta nimekaa naye tunapiga story, unaweza ukasema jamaa mapilot wawili wanaongea. Lakini kumbe mmoja ni pilot alafu mwingine ni abiria. Siku ukiambiwa labda unaenda Arusha. In fact, mimi naweza nikakurushia ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Ninaweza, lakini kwa mdomo. Yes. So siku moja kama unasafiri unaenda zako Arusha au sehemu yoyote, ukaenda hapo airport ukakuta mimi ndo naendesha hiyo ndege, ndugu yangu, usipande. Kwa sababu hata maombi hayatakusaidia. Hello. So this guy ana maarifa na ana ujuzi kama pilot. Kwa nini? Kwa sababu ametumia time, element ya muda, time. Ameruhusu muda, the flying hours, kwa hiyo amejikita kwenye ile eneo. Mimi nina maarifa tu, na maarifa lakini sina ujuzi. Ni kama wangapi ni washabiki wa Yanga hapa? Napomalizia. Wangapi washabiki wa Yanga? Nyosha mkono juu. Yanga oye! Haya, wangapi washabiki wa Simba? Nyosha mkono juu. Naona Simba ni wengi leo. Simba oye! Haya, na wengine wengine. Ukiwa unaangalia mpira, hujai kuangalia mpira na mtu mpaka anampangia kocha cha kufanya. Huyu kocha mjinga sana huyu. Huyu mtoe, huyu weka huyu. Yaani hapa kocha angefanya 4-4-2. Yaani aya, huyu kocha huyu mzembe huyu. Mtu anacheza mpira anasema huyu anakula kula mawali huyu. Piga shoot, piga pale unatakiwa ukaba hivi, kaba hivi. Pale unatakiwa kaa hivi. Haya, njoo wewe tukuweke uwanjani pale, kacheze. Dakika 5 nyingi. You get the point? Kwa hiyo una maarifa mengi, unajua vitu vingi. Ndio maana football analysts wengi sio wachezaji. That is the difference between knowledge and skill. Wito wangu sasa kwako ninapomalizia, make sure uko chuo for a purpose. Make sure you know your vision. You write it down, you make it plain and you keep saying it. Uko mwaka wa kwanza, uko mwaka wa pili, uko mwaka wa tatu. Make sure. Mimi kwa neema ya Mungu nilivyomaliza form 4 nilienda kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo I graduated from Oxford in the UK, lakini nimekaa sana nje ya nchi more than 10 years. Nimeishi kwenye nchi tofauti tofauti, Malaysia, Singapore, nikiwa nafanya kazi. Kwa hiyo I bring to you experience. Nina knowledge kubwa ya kukaa shuleni, nimesoma vyuo tofauti tofauti, nimefanya kazi ndani na nje ya Tanzania. So I am coming to you, take it from me. You want to succeed, get these three things. Maono, Maarifa, alafu find a skill, learn a skill. Kama ni public speaking, kama ni presentation skills, whatever it is, learn. Kile yale maarifa unayopata, develop skill, jiruhusu. Na unaweza ukasema sasa niko chuo, nikimaliza inakuwaje sasa sina sehemu ya kwenda kufanya kazi? Find internship, find volunteerism. Go and volunteer. Mimi nilivyomaliza form 4 sikutaka kwenda form 5 na 6 kwa sababu niliona it's wastage of time kwangu mimi, inaweza haikuwa kwako hivyo. So nika find somewhere, nikataka kuvolunteer tu, nikafanya na Tayoa, Tanzania Youth Alliance, nikafanya nao, nika volunteer. I was a fan of volunteerism. So make sure you volunteer, that's where you earn your skill. Pale ndo napata ujuzi wako pale. Lakini volunteerism pia inakuexpose kwenye opportunities. My mentor once told me, if you are willing to work without having paid, how much more will you be when you are now paid? Kama unaweza kufanya kazi bila kulipwa, sasa tukikwambia tunakulipa, si ndio utafanya kazi mara mbili zaidi? Did you learn something? Umejifunza kitu? Jambo la kwanza ni nini ili usidharaulike? Jambo la pili? Jambo la tatu? Haya, kila mmoja chukua mkono wako wa kuume juu, jipige kifuani, sema mimi, taja jina lako. 1 2 3. Ninaahidi kwamba nitakuwa na maono, nitakuwa na maarifa, nitakuwa na ujuzi na sitadharaulika. Kila mlango utanifungukia na nitafanya vizuri kwenye maono yangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Jipigie makofi mengi. My books are available. Kama kuna mtu anahitaji, of course saizi najua muda hautoshi, lakini unaweza ukanifollow kwenye social media Jonathan Ndali, na social media zote mpaka YouTube kote huko. Ukiandika tu Jonathan Ndali utanipata. Books are available. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Thank you. Oh, jambo la mwisho, kila mmoja fanya hivi kama unasikia baridi hivi. Fanya hivi, weka hivi mikono, weka hivi.